Tena wana roho za kishetani. Basi twende kwetu kwa mama nyumbani, pale getoni kwangu chumbani. Binti uko smart and baby uko poa, ningekuoa ningetoboa, umbo lako laniumiza, nikikuona naona miujiza. Binti uko smart and baby uko poa, ningekuoa ningetoboa, umbo lako laniumiza, nikikuona naona miujiza. Mtu na bahati zake. Je, unakumbuka chakacha na rumba, twisti, rege, zeze na kayamba? Je, unamkumbuka Wema Sepetu alivyopendwa na Steven Kanumba? Jua ni wengi wanakutamani, tena wana roho za kishetani. Basi twende kwetu kwa mama nyumbani, pale getoni kwangu chumbani. Binti uko smart and baby uko poa, ningekuoa ningetoboa, umbo lako laniumiza, nikikuona naona miujiza. Binti uko smart and baby uko poa, ningekuoa ningetoboa, umbo lako laniumiza, nikikuona naona miujiza. Binti uko smart and baby uko poa, ningekuoa ningetoboa.
Ah, welcome back, guys. Hey, sijawambia. So today tuko na msanii anaitwa,
Van Bizz aka Boss King.
yeah, tuko na msanii hapa and as you can see wimbo yake ni kali sana wadau. I hope you've enjoyed. So Van Bizz, how are you?
I'm fine.
Welcome to Show Up TV.
Nashukuru sana.
Okay. Can you just introduce yourself?
Yeah. Van Bizz, feel good music artist aka Boss King, ama bado unaweza niita mtu na bahati zake.
Ah,
Yeah.
Boss King ndani ya mjengo, mtu na bahati zake.
Yes. Kabisa.
Hey, hiyo ni noma sana.
hiyo ni kali.
Karibu ndani ya mjengo, but anaitwa Boss King mwenyewe kwa streets.
Yeah.
Hebu Boss King ndani ya Show Up TV, hebu ambia watu wakupate wapi huko nje.
Mafans wangu utanipata kwenye Facebook, IG, social media zote Boss King. It's enough.
Yeah, Boss King, Boss King. Pale YouTube search Boss King. Tumeona kuna hit fulani umedrop juzi.
Yeah.
Hebu tuambie.
Kuna hit nimeachia inaitwa Uko Poa na mmeisikia.
Yeah.
Hope mtaipokea vizuri.
Hey, hiyo hit ni ngori. Nimeisikiza hiyo. Guys, kama hujasikiza hiyo Uko Poa.
Ah, atupigie line moja
Line moja ya Uko Poa.
ya Uko Poa.
Uko Poa.
Aha.
Najua ni wengi wanakutamani, tena wana roho za kishetani. Basi twende kwetu kwa mama nyumbani, pale getoni kwangu chumbani.
Boss King.
Yeah.
Kitu kali eh? So mziki ulianza lini?
Mziki nilianza ni inborn talent, so nilianza kitambo, but recording ndo nimeanza 2022.
2022.
Yeah.
Yeah, kumaanisha umekaa kwa game.
Nimekaa kwa game. I'm hoping for the best.
So Boss King anafanya type gani ya muziki?
Nafanya zouk, afropop, bongo flavor kiasi.
Yeah. Bongo flavor kiasi.
Yeah.
Unachanganya kuchanganya. The Boss King ndani ya mjengo.
Yeah, Boss King mwenyewe.
Yeah, ame introduce platform ya Zouk. Vijana huko wame kwa Gengetone na Banton. But sasa hizo wanapata Zouk inakuja ndani ya mchezo pia.
Kabisa. So Van Bizz, unaweza tuambia katika hii in your journey venye umeanza, umesema 2022 ndio ulianza kurecord.
Yes. Recording.
So can you tell us the challenges, how the journey has been and all that?
Journey ya muziki.
Yeah.
Journey ya muziki ni kama maisha. Muziki ina challenges kibao.
Yeah.
Unapata ukienda recording studio, lazima ukuwe na pesa.
Kabisa.
Na bado muziki ukitoa inahitaji marketing.
Yeah.
So iko na challenge kibao, lazima uwe na pesa, uwe na marketing. Mafans pia wanataka muziki kwa muziki wa kufuatana.
Yeah.
So lazima ukuwe, inakupea challenge.
Ndivyo.
Boss King mwenyewe anaitwa Van Bizz, jina ingine yenye najua.
Yes. Yeah.
So unafanya mziki kama career ama Van Bizz ni nani?
Mi muziki naifanya kaa biashara.
Naam.
Na invest hoping itakuja na income kubwa.
Mhm.
So naifanya kaa biashara. Nikiitwa interview, najua after hiyo interview lazima wanikanje kakitu.
Mhm. Like, mhm. Kabisa.
Eh,
Yes. So kuna wasanii wengi wanafanya like wanafanya mziki kama ni talanta, ingine ni for fun, but the Boss King anasema anaifanya kama biashara
Yeah.
career.
Biashara.
na career.
Tuseme ni career yake.
Yeah.
Hiyo ni career.
Kabisa.
Sasa kama ni career kumaanisha mambo na masomo, ulisoma tu ili uingie kwa mziki ama?
Si hivo.
Yeah.
Mhm.
Nimesoma ndio, lakini bado muziki ni naifanya part time lakini inaingiza pesa unaona.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Oh.
So Van Bizz, tuseme saizi kuna wale upcoming artists wana grow, si ndio? Wewe kama umekuwa kwa mchezo like kuanzia 2022, si ndio?
Yes.
Unaweza ukawaambia nini?
Wakuwe na patient, wakuwe na patient na bidii wajitume.
Mhm. Naam.
Kujituma ni kila mahali.
Wajitume, watafute pesa, usaka doo, shoot vida.
Mhm.
Imeweza, invest kwa mavixen.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Sawa, ni msanii mgani ungependa kufanya naye collab?
Mi ningependa kufanya collab saizi, yani nikiambiwa kila kitu nikipewa tu niwe tayari kuingia studio, naeza tamani kufanya na Diamond Platnumz.
Mhm.
Ah, Simba.
Kabisa.
Simba mwenyewe.
Ipo siku.
Yeah. Hiyo siku itatimia.
Mm.
Tuone Boss King pale anapiga na Chibudi Chibude.
Ndo huyo sasa.
Tunafanya mambo ikuwe mambo vulai.
Mambo iwe fresh.
So the Boss King mwenyewe hapa kwa streets tulikuwa tunaongelea like kuna topic ilikuwa nasema youth crisis.
Yeah.
Wewe kama Boss King, kuna crisis zenye youth wanapitia saa hizi na wanahitaji advice.
Yes.
Ukiona kama kuna drugs, depression, a lot of pressure ya kuomoka, wewe kama Boss King unaweza kuambia aje?
Naeza nikaambia vijana,
Naam.
vijana wasi give up.
Mhm.
Unajua wengi wana give up, wanajipata wameanza kutumia mihadarati, wengine wanaiga tu.
Kabisa.
Ana mtu fulani kwenye TV, anavuta masigara hivi mabangi pia na anaanza na inakuwa addict, anakuwa addicted.
Mhm. Yeah. Mm. Yeah.
So unaweza waambia wasi.
Naeza waambia wasiige sana.
Kabisa.
Mm.
Yeah.
Okay, ushaijipata kwa hiyo challenge ya maybe depression ama kutumia drugs ama all that?
Hapana, sija
Mhm.
Eh, una bahati basi.
bado, bado, bado.
Yeye ni Boss King.
Bado.
Eh.
Yenye amesema kwa youth pale wenye wanasikiza waichukulie kwa maanani, si ndio?
Kabisa.
So Boss King, niko na swali lingine. Umetoa kuna hit umeachilia na kuna vile inapokelewa kama sisi studioni tumeipokea fifiti. Kuna kitu ingine jikoni unapika ama utumegee kiasi?
Yeah, kuna kazi nafanya na Queen Flora inaitwa Beside Me.
Mhm. Beside me.
Beside Me.
Mhm.
Ni kazi kubwa sana.
Wasubiri mafans
Waisubiri mwanzo itakuja na video.
na video.
Yeah.
Boss King ana deliver full package.
Tumeingoja, tumeisubiri.
Beside Me.
Sasa unaweza tuambia ni nani anakuinspire, alikuinspire ukaamua sasa muziki ndo kitu yangu?
Okay, hapo mwanzo nilisema music iko ndani ya damu, inborn talent.
Yeah. Mhm. Passion.
Ulizaliwa tu kama?
Niingia kwaya za hapo church, shule.
Oh.
So zikanimotivate mpaka sasa nikikaa muziki tu.
No.
Oh. Hiyo ni best.
Hiyo ni fiti kabisa, si ndio? Kando na mziki, kuna ile hobby ambayo mtu anakuwa nayo. Maybe the Boss King hobby gani anapenda?
Mimi napenda kuwatch football, mi ni fan mkubwa wa football.
Mhm. Wa timu gani?
Timu gani? Timu gani?
Arsenali.
Ah!
Arsenal. Arsenali.
Arsenali, Arsenali.
Hapo naye mmekosea. Arsenali.
Arsenali.
Huyu ni wa Man City.
Ah.
The Gunners.
Mm.
The Gunners.
Hapo kwa Man City kidogo mmepotea kwa sababu tunabeba ligi.
Kwani
Eh.
Wana Man City tunabeba ligi.
haiwezekani.
Oh, kesho tupatane pale hivyo.
Kesho. Aha.
Until it's over.
You know what? We are fighting to the end. We shall see the winner.
Eh.
Okay.
So umesema hobby ni hapo football hapo Arsenali.
Football. Yeah.
Nyingine kama ni gani?
Ingine, naweza sema kuwatch movie ni hobby kweli.
Mm.
Hobby.
Ah, it is.
Watching movie.
Yeah, inaweza kuwa hobby.
Napenda movie.
Mhm.
Mm.
Movie ukinikosa kwa mziki movie. Ka si
Movie.
So
movie, football.
Ni mpira, football.
unaweza kuwatch movie ija kuinspire kuact maybe kukua.
Mhm.
Acting, ah. Inani-inspire kwa sababu
Mhm.
Yeah.
ikifika hiyo time na shoot vida, unaangalia zile postures nini,
Ndio.
Yeah, sure.
seriousness, inakupatia hiyo motivation.
Kabisa.
Yeah.
Hapo niko hapo kwa The Boss King, mtu wa Arsenal kama mimi.
Tuko wengi.
Tuangalie kesho wana West Ham watafanya aje.
West Ham, West Ham.
Guys, mupunguzeni kelele.
Eh?
Tuongoje kesho Everton wa kuwatandika tukibeba ligi.
Eh.
Haiwezekani.
Wana kelele FC tuko tu.
Haiwezekani kabisa.
Naam. Mhm.
Yeah.
Sasa Van Bizz, unaweza like umetoa mziki ngapi kufikia sasa?
Kufikia sasa nimefanya hii mziki ambayo nimewapromise ya Beside Me ni mziki yangu ya number 10.
Mhm. Yeah. Number 10.
Wow.
Number 10.
Mhm.
Namba 10 pale kwenye muziki guys. Mwende kwa YouTube channel mtafute Boss King.
The Boss King.
Boss King Kenya
Boss King Kenya.
Boss King Kenya.
ama Van Bizz.
Mhm.
Jina ni jina ya kiutani.
Mhm.
Van Bizz.
Haina compare.
Mhm.
Hiyo ni by the way, ilitoka wapi hiyo jina lako?
Ukiandika Van Bizz kila kitu ina pop out. Okay, Van Bizz ni stage name yangu.
Naam.
Boss King ni vision name.
Mhm.
Naamini huku mbeleni nakuja kuwa boss.
Na kabisa.
Yeah, Boss King.
Yeah.
Inshallah ipo siku.
Yeah.
Na jina lako lenyewe?
Jina yangu?
Mhm.
Ah, I won't comment on that. Hata nipatie mafans kazi kidogo.
Eh, watafute.
Watafute.
Hiyo ni mtihani.
Ah,
Sasa utaki tujue penye Van Bizz ilitokea?
Mhm.
Van Bizz ni stage name yangu then.
Mhm.
Uliamka tu asubuhi ukajiita Van Bizz.
No.
Eh.
Napatia interview mafans.
Okay.
Naam.
Nitawazawadi, nitawazawadi.
Hiyo ni mtihani.
Nitawazawadi.
So guys, anyone mwenye atajua penye Van Bizz ilitokea, mtafute, ako na zawadi ya kuwapatia.
Mhm. Naam.
Yeah.
Mumfollow pale Instagram, Facebook, TikTok huko.
Niko.
Mpaka YouTube, you subscribe to his channel.
Mhm.
Follow, comment and share.
Tashukuru sana.
Naam. So The Boss King mwenyewe, tukimalizia malizia, kuna saizi kuna ile msanii anasema kama anataka kufanya album.
Yes.
Sasa swali langu kwako ni like, unaweza kuna kitu unapanga ya album ama unasemaje kuhusu album kimziki?
Okay, mziki ukiangalia album inataka mtu ukuwe umejipanga, uko na ile budget ya kutosha.
Naam. Naam. Yeah.
Nina uwezo wa kuandika nyimbo album nitoe, lakini nikose kupata ile
Uh-huh.
Hela.
market.
Yeah.
Market.
Marketing iwe tatizo. Mi natoa mziki yangu moja single single songs.
Lakini inaenda.
Inaenda.
Mhm. Kuliko utoe album na kweli kweli kabisa.
Sina uwezo wa kuipush. Yeah.
But I prefer kutoa song moja.
Mhm.
Juu hiyo unajua the moment umeshatoa song ina hit, alafu ukiwork on hii hiyo inaendelea tu kumove.
Ukweli kabisa.
Kushinda album unajua maybe umeimba wimbo sita, so you have to push all of them. It's a big thing. So guys, utaambiaje mafans wetu before we wind up?
Mafans wangu, nawashukuru sana.
Naam. Mhm.
Muendelee kunipea support, like, subscribe, share. Nazidi kuwapatia kazi poa poa. Pia nawapongeza Show Up TV, nimefurahia sana.
Naam.
Karibu tena.
That it is.
The Boss King siku zote, tuende pale social platform zake to search The Boss King, to follow, comment, like, na pia our fans tunasema shukran kwa muda yenye tumekuwa nao, na ndani ya mjengo tumekuwa na The Boss King mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Tumeshukuru sana.
Till next time guys, thank you for being with us. Bye.